Yes, mwanamichezo ni kuelekea katika michezo ya kimataifa kwa maana ya robo fainali ya mabingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya Mamelodi, mchezo ambao unatazamwa kwa jicho la tatu, kwa maana ni mchezo ambao utakuwa mkubwa barani Afrika, lakini pia ni mchezo utakaofuatiliwa sana kutokea maeneo mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana Afrika nzima itakuwa inatazama mchezo huu muhimu. Kuelekea katika mchezo huo mambo ni mengi, lakini pia vikosi vya Mamelodi lakini pia na Dar es Salaam Yanga Africa vimekuwa vikichunguzwa. Mamelodi wanaichunguza Yanga, lakini pia nao Yanga wanaichunguza Mamelodi Sundowns kuhakikisha wanajua mbinu za wapinzani wao ili kuweza kukabiliana nao katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika utakaopigwa Jumamosi hii katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 3 usiku. Hivyo ni mchezo ambao utakuwa na hisia kali kwa maana ya shauku ya Watanzania, wanataka waone nini hasa kitatokea baada ya kutamatika kwa dakika 90 za mchezo huo. Sisi hapa tutakusogezea update zote. Kama bado hujasubscribe basi ni usisubscribe ili usipitwe na yale mengi ambayo tutakuwa tukikuwekea. Kikosi cha Mamelodi kitakachotua nchini kitatua bila ya nahodha wao Themba Zwane ambaye hatacheza mchezo wa Jumamosi ijayo. Mamelodi itatua nchini na zaidi ya watu 70 kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Yanga utakaopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 3 usiku. Zwane ambaye ni mchezaji muhimu kwenye kikosi hicho hatokuwepo kwenye mchezo huo baada ya kuwa na kadi 3 za njano alizopewa kwenye michezo ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyu ni kati ya mastaa wa Mamelodi ambao wamekuwa na heshima kubwa kwenye kikosi hicho alichoanza kukitumikia mwaka 2011, lakini akiwa na historia nzuri ya kupewa kadi kwenye michezo ya ligi pamoja na ile ya kimataifa. Kiungo huyo mshambuliaji aliyepewa kadi kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe katika dakika ya 44 na Pyramid dakika ya 65 na kurudia tena kwenye mechi dhidi ya Mazembe dakika ya 90. Hivyo ana kadi tatu ambazo zinamweka nje, hivyo atakosekana katika mchezo dhidi ya Dar es Salaam Yanga Africa. Huyo ni Themba Zwane ambaye ni mchezaji tegemezi wa klabu ya Mamelodi Sundowns. Hivyo wananchi wamepata ahueni juu ya kukosekana kwa kiungo huyu mahiri Themba Zwane. Hivyo wananchi wajiandae kuhakikisha wanapata matokeo mazuri ambayo yatarahisisha mchezo wa marudiano utakaopigwa kule Afrika Kusini Aprili mwaka huu. Hivyo tuandikie kwenye upande wa comment nini hasa ungependa ukione ikifanyika kuhakikisha Dar es Salaam Yanga Africa wanapata ushindi, lakini pia na Simba nao wanapata ushindi ili tuweze kupata wakilishi ambao wataenda nusu finali ya mabingwa barani Afrika. Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea. Asante na nikutakie wakati mwema.